Yes, bwana niko na mzee wa nini?
Rais wa Waheke wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, alimaarufu mzee wa utopolo. Mwamba huyu hapa.
Basi niko na mzee wa utopolo hapa napiga naye story. Bwana leo mnacheza na nani vile?
Leo bwana, kitimu kila nikiangalia vizuri vizuri pale kinaitwa housing. Sasa watu wakawa kwa wale unajua sisi ambao tumesoma tunajua maana ya housing ni nini.
Ni nini?
Sasa wale walipokuwa wauni wauni baada waandike Kiswahili chetu na ndio maana hata hayati Magufuli alikataa mambo kuandika Kiswahili, vinani kuandika Kiingereza. Andika Kiswahili cha taifa lako. Yule itakuwa andike pale Kiswahili husika. Sasa nikiwa kama rais wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, wale wasiojua maana ya housing na wafafanulia sasa. Housing Kiingereza, kwa Kiswahili makava ya simu.
Leo mnacheza na makava ya simu.
Leo tunacheza na wauza makava ya simu. Kwa hiyo sasa huyu muuza makava ya simu huyu, kwa hiyo nataka nimpeleke Njombe. Unajua Njombe kabla haijagawanyika ilikuwa mkoa wa Iringa. Sasa hivi inajitegemea, ipo mkoa wa Njombe, inajiita mkoa wa Njombe. Sasa huyu muuza makava ya simu huyu leo nakuja kumpeleka sehemu husika kwamba bwana wenye mpira wake ni Yanga. Unaiona logo ya Yanga? Mimi nimekaa kisoka soka. Angalia kuna mpira wetu au kwenye swala la michezo limegawanyika sehemu tatu kuu. Kuna netball wanawake hao hapa, kuna masumbwi kina Dullah Mbabe hao hapa, kuna kina Aziz Ki wanapiga black footers huyu hapa. Sasa wewe unakuja kutuletea makava ya simu. Kwa wewe kazi yako ni kwenda kuuza makava ya simu kule Njombe. Baba, yani huyu nimemkosa kosa leo mwendo wa jaba. Yani tumemiss 10. Yaani leo 10 zinamuhusu kabisa.
Ndio kubwa
Kwa sababu yani huyu mwendo wa jaba, tunajua jaba. Tunajaza kabisa ile lita 20, tunajaza lita 20 nyingine. Kwa huyu lita 60 ina maana mwendo wa jaba leo. Yaani huyu tunataka tumuonyeshe kwamba ilitakiwa kwanza uangalie kwanza huko unakotoka na unakokwenda. Hivi chocho hilo unapitaga ama hapitagi? Maana najua mpaka kametoka huko mpaka kufika na mikononi mwa Yanga wananchi wa hasira kali, kuna watu kamewatoa toa. Si mituano huu? Kuna watu wametoka toka huko. Sasa akaja angalia vizuri vizuri. Kana kwenda kukutana na nani? Mwisho wa siku kana kuja kukutana na mabingwa wa nchi, mabingwa waliovaa medali za kafu. Alafu watu wenyewe tulikuwa tumepumzika ligi yetu au kwenye meza ya kimataifa, hata kwenye ligi tuna mwezi kama na ushei hivi. Kwa hiyo tulikuwa tumemiss zile 5. Sasa huyu kipindi cha kwanza na dunda 5, alafu kipindi cha pili wakati namtambulisha striker hatari la kimataifa kutoka Ivory Coast, Joseph Gwede Gwede Gwede. Bwana anaingia na yeye, nasikia yule mwamba leo ana goli 6 peke yake.
Peke yake.
Yule mwamba alikotoka kaacha historia huko. Unaambiwa wachezaji, tunajua vikosi vinakuwaga viwili pale. Timu pinzani, timu mwenyeji. Unaambia huyu jamaa Joseph Gwede, unaambia walicheza wachezaji kwa kikosi chake walipata kadi nyekundu wote. Akabaki yeye peke yake, unaambia alitoka na ushindi goli 5. Sasa piga mahesabu leo itakuwaje anasaidiana na kina Aziz Ki.
Yuko peke yake hapo anashinda goli 5.
Sasa wewe piga mahesabu. Sasa leo anakwenda kukutana kina Max Nzengeli wamo, akina Pacome wamo, akina Mzize wamo. Piga mahesabu. Huyu Makavasimu anakula adhabu ya kiasi gani huyu? Yaani nadunda huyu, ushawahi kukutana paka alojeruhiwa? Yaani huyu kaingia kwenye mtumbwi wa vibwengo jinsi ninavyomuonea huruma mimi huyu. Yaani namuonea huruma. Na wasiwasi kipindi cha pili anaweza sirudisha timu uwanjani. Yaani baada ya kipindi cha kwanza pap kulambwa 7. Hapo akiangalia huko anatambulishwa Joseph Gwede Gwede. Ndio. Ndio hiyo unasikia kwamba mtu anyatia nguo zake anaweza akakimbia huyo. Kwa hiyo sasa lile striker letu ambao tulikuwa tunalitegemea kutua Tanzania, ambao watoto wa muda walisema hawezi kutua, hatimaye leo rasmi anatambulishwa hapa Chamazi. Yule mwamba baada ya kupostiwa na Yanga kwamba mali hii ni mali ya Yanga, nikaanza kufuatilia video moja baada ya nyingine. Yule jamani hatari, yule mwamba ni fyoko. Unaambia yule jamani anaondoka na kijiji na mjumbe, mwenyekiti na raia wote. Bwana yule mwamba alikotoka huko, nasikia kuna watu wamevunjika vifua huko. Na waomba magolikipa wa Tanzania mpaka kwenye mechi za kimataifa, huyu mwamba kwa jinsi nilivyomwangalia, naomba waombe vibali wao wakiingia uwanjani wao wanavaa bulletproof mwilini, vinginevyo utakuja kuwaua, utakuja kuwavunja mbavu. Na wale mabeki wale wanaokuaga mipira kwa kutumia vichwa waombe kibali cha kuvaa makofia madereva bodaboda, vinginevyo akija kuokoa hivi, mara kuna zile black footers zinazopigaga Aziz Ki zile. Sasa huyu mwamba atakuwa anaomba yeye. Sasa piga mahesabu kama Aziz Ki alimvunja Manula mpaka leo kastafu soka, na hata juzi alivyomwona amempanga kwenye timu ya taifa nikasema mama, timu ya taifa kesho inarudi. Wanaweka shati golini, afu shati lenyewe halina vifungo. Na kweli timu ya taifa hiyo Tanzania.
Bwana leo anakosekana Diarra, anakosekana Aziz Ki leo.
Unajua sisi uongozi wa Yanga kwanza uongozi wa Yanga unavyosajili wachezaji hatutegemeagi mchezaji mmoja. Kila mchezaji anajua ni nini kifanyike akifika uwanjani. Alafu sasa hii naweza nikawaambia wachezaji wa Yanga, Kwenye nafasi ile ya Aziz Ki, atakayepewa nafasi ile ya Aziz Ki, hapo sasa ndo pa kujituma na kumshawishi kocha ambao ni Gamondi, Gamondi, Gamondi. Unaona bana? Pira Gamondi, unaona pira Argentina. Hapo ndo siku ya leo Aziz Ki hayupo, yupo kwenye timu ya taifa. Sasa atakaye kwenda kulikava nafasi ile, inatakuwa aonyeshe kwamba bwana ile nafasi ya Aziz Ki, bwana mimi naweza kulikava. Alafu kwenye upande wa golikipa ambao kuna Metacha Mnata pamoja na Msheli. Sasa hapa Djigui Diarra yupo ambao ni number 1 kwenye timu ya Yanga. Sasa hapa ndo pa kumshawishi kocha kwamba bwana hii nafasi mnanikoseaga mimi jamani. Hii hapa mimi kwenye milingoni mitatu. Hapa mimi ndo hazi yangu. Ya inatakiwa sasa golikipa leo au adake mpaka upepo. Hey. Yani natakiwa adake mpaka upepo. Alafu kule kwa Aziz Ki kule. Aziz Ki kwa sababu anapigaga zile black footers. Sasa huyu nitakuwa pige pira uinome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao. Kwamba yani akipiga mpira golini, kipa wa makava ya simu akidaka, yeye mpira kwenye nyavu. Yapo sasa tutakuwa umemshawishi kocha na kusema huyu mwamba anatufaa. Kwa hiyo sasa nawaomba mashabiki wa Yanga wasiwe na pressure. Na kwenye mechi ya kimataifa kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso na Mali, kule kuna wachezaji wawili, mmoja anacheza namba 9 kwenye kikosi cha Yanga ambao ni Aziz Ki, alafu huku golini kuna Djigui Diarra. Ila sasa leo nakutana hii miamba miwili. Golini kuna Djigui Diarra kwenye Mali, kule kuna Aziz Ki kwenye Burkina Faso. Ila kwenye mechi ya leo naomba Mali atolewe ili niweze kumpata golikipa wangu namba 1 Djigui Diarra. Kwenye nafasi ya Yanga kuhusu Aziz Ki, huku mimi sina shida. Huku kuna watu akina Msondo anaweza kulikava, kuna akina ndugu yangu kutoka Iringa Mzize anaweza kulikava, chezaji la kimataifa tulitangaza jana Gwede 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 anaweza kulikava. Kwa hiyo kuhusu nafasi ya Aziz Ki sina wasiwasi. Ila shida yangu mimi kidogo, ingawa kwa magolikipa wote wamesajiliwa na Yanga, lakini tunaomba yule golikipa wetu namba 1 anayedaka mpaka upepo ambao Djigui Diarra, naomba kwenye mechi leo kwenye timu zao za taifa watanisamee bure, ila naomba Mali leo atolewe ili Djigui Diarra arudi, tuendelee kutetea ubingwa wetu wa Azam Federation, kutetea ligi kuu, maana leo Azam Federation tarehe 30 ndio inaanza. Tupo na ma housing aka makava ya simu. Alafu tarehe 2 tuna mechi na Kagera. Alafu nikikumbuka mechi ya Kagera ni Kipolo. Sasa Kipolo sasa unaweza kufunua pap sifuri ukakutana na Mende.
Sasa ngoja kwanza tukiache hicho kipolo, mimi nitakutafuta baadaye saa 1, saa 4.
Saa moja. Sasa twende ukashuhudie pira Winome, pira Uyangasule, wazao burudani, kisima cha burudani leo tupo uwanjani. Twende ukamwangalie Joseph Gwede Gwede anayepiga pira Uyangasule, pira baba mkanye mwanao, pira Lingundi, pira Kifulu Vumbi, pira Kiangazi. Twende ukaone ndani huko.
Bwana, saa 4.
Twende mpaka saa 3, kama saa 3 kasoro kasoro au saa 3 kamili utanikuta mimi natoka napiga tu miamba namna hii, kwamba nishamuomba makava ya simu, nishampeleka mkoani Njombe anaenda kuuza makava ya simu.
Saa 4 nitakutana.